Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Inaelezwa kuwa uongozi wa klabu ya soka ya Pyramid FC ya pale nchini Misri umetuma malalamiko kwenda shirikisho la soka barani Afrika yani CAF, ukigomea kitendo cha Dar es Salaam Young Africans kubadilisha uwanja wa kucheza mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga itamenyana na Pyramids Oktoba 27 kwenye mechi ya raundi ya kwanza ambayo awali ilifahamika kwamba ingefanyika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, lakini baadaye Yanga wakaamua ichezwe katika dimba la CCM Kirumba kule mkoani Mwanza. Kufuatia mabadiliko hayo ya uwanja, hii imekuwa kama Pyramids wameshtukia na wameamua kupeleka taarifa zinazosema kwamba wametuma malalamiko hayo CAF ili kujua sababu rasmi ya kufanya hivyo. Taarifa zinasema Pyramids wanaona kama hii ni mbinu ya Yanga kuwapoteza kwenye mechi hiyo mpaka imefikia hatua ya kuhoji katika shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Timu hizo mbili zitakutana katika mechi hiyo ya playoff ambapo mshindi atafuzu mpaka hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika yani CAF Confederation Cup. Sheria za katika kombe la shirikisho ama katika michuano ya kimataifa barani Afrika inaruhusu kwamba mtu kubadilisha venue ama lile eneo la kuchezea mechi atoe taarifa ndani ya siku 21, na Dar es Salaam Young Africans ilitangaza siku 5 zilizopita, yani tarehe 9 kwamba watabadilisha uwanja kutoka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwenda katika dimba la CCM Kirumba. Pengine hii ndo advantage ambayo Waarabu hawa wa Pyramid wameona waitumie, kwa sababu Yanga pengine watakuwa wamevunja sheria kutokana na kubadilisha venue ndani ya siku ambazo sio 21. Kama tunavyofahamu mchezo unachezwa tarehe 27, kwa hiyo pengine tarehe 7 ama tarehe ngapi 3 kabla ilitakiwa Yanga ndio itoe taarifa hiyo ya kuweza kubadilisha venue, lakini so far tukaona wakatoa tarehe 10 kama au sio 9 kama tarehe 10 ndio wakatoa siku ama tarehe rasmi ya kubadilisha venue, kwamba venue itakayotumika ni CCM Kirumba na sio uwanja wa Taifa. Lakini pia upande wa pili Yanga wana advantage kwa sababu walisajili viwanja viwili katika kutumia kama home grounds. Walisajili uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, lakini pia walisajili uwanja wa CCM Kirumba kule jijini Mwanza kama uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo so far inaweza ikawa ni advantage kwa wanaweza kuwa hawajavunja sheria kutokana na jinsi ambavyo CAF watatafsiri malalamiko ya FC Pyramids ambayo ndio yamepelekwa na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kusikilizwa na kuona jinsi gani ambavyo sheria inaweza ikatafsiriwa kwa mlengo huo. Kwa hiyo so far tusikilize jinsi gani ambavyo CAF wanaweza kuja na majibu ya malalamiko haya ya Pyramid FC, lakini yote kwa yote wanaona jinsi gani ambavyo wanaweza wakatoa Dar es Salaam Young Africans kwenye mchezo na kuona jinsi gani wanaanza kucheza mind game. Kama tunavyojua Waarabu za kwao ni fitna kwenye mchezo. Kwa hiyo wanachotaka kuharibu Yanga kisaikolojia na kuja kuona jinsi gani ambavyo wanaweza wakapata matokeo katika uwanja wa nyumbani. Lakini pia wanaweza kuwa wamefuatilia records katika Dar es Salaam Young Africans ikicheza uwanja wa Taifa kwenye mechi za kimataifa, na wakafahamu kwamba kwenye mechi mbili zilizopita za kimataifa hawajaweza kuibuka na alama 3 za ushindi. Kwa hiyo wakaona pengine hiyo ni advantage, kama mechi itarudishwa Taifa, ina maana na wao wana uhakika ama wana uwezo wa kuja kupata sare katika dimba la Taifa kule jijini Dar es Salaam. Lakini pia hawana uhakika na game ya CCM Kirumba kama wanaweza kwenda kupata alama kule. Kwa hiyo wameona wa fight kwa ajili ya kucheza uwanja wa Taifa ambao una viwango vya international kuliko uwanja wa CCM Kirumba ambao sio hauko level za uwanja wa Taifa kwenye lile eneo la kuchezea, ni pitch, au sio? Lakini pia tunashuhudia hao Pyramids kwenye mechi yao dhidi ya Etoile du Congo walibadilishiwa uwanja na Wakongo hawa na kupelekwa uwanja fulani hivi ambao una level za chini kama CCM Kirumba, lakini pia walifanikiwa kuweza kupata ushindi wa jumla ya bao 1-0. Kwa hiyo hawa wanaweza kuwa wanacheza mind game, lakini wanao uwezo wa kucheza kwenye uwanja wowote ule ambao unaweza kuwa unakidhi viwango vya kimataifa. Kwa hiyo hii ni mind game wanaweza kuwa wanacheza, ama pengine wana fight tu kuona jinsi gani ambavyo wanaweza wakacheza kwenye pitch ambayo iliyokuwa bora, kwa sababu tumeona mechi ya Etoile du Congo waliweza kwenda kushinda ugenini baada ya kushinda nyumbani jumla ya mabao 4-1, wakaenda ugenini wakashinda jumla ya bao 1-0. Na Etoile du Congo walibadilisha venue, walibadilisha uwanja kutoka kwenye uwanja ambao walikuwa wanautumia mara zote kwamba ni uwanja ambao unakidhi viwango vya kimataifa kama ulivyo uwanja wa Taifa.
Na wakapeleka uwanja mwingine ambao sio wa kimataifa, yani ni uwanja wa kawaida, na wakaweza kufungwa bao 1-0 kwenye mchuano huo na kuweza kutupwa nje kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo sasa tunazungumzia hii scenario ya Yanga, waweze kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuharibu Yanga kisaikolojia, lakini kumbe hawa Waarabu wanaweza wakacheza mechi kwenye sehemu yoyote ile ambao uwanja ni wa kawaida ama uwanja ni wa kimataifa, wanaweza wakacheza game kwenye situation yoyote. Kwa hiyo kitu kama hichi kinaweza kikawa confuse Yanga, lakini kinachotakiwa kwa Yanga sasa wao ni kuona jinsi gani ambavyo wanaitengeneza timu yao, wanatengeneza timu, waachane na hizi politics za nje za Waarabu, kwa sababu kitu kitakachowasaidia Yanga ni kuweza kushinda mchezo wa nyumbani kwa idadi kubwa ya mabao, ili wakifika ugenini waweze kuwa na hazina kubwa ya mabao na waweze kuona jinsi gani ambavyo wataiwakilisha vizuri Tanzania kwenye michuano hii ya CAF Confederation Cup, kwa sababu tumezoea timu nyingi za Tanzania zikiweza kufanya vizuri nyumbani, lakini away zinakuwa na changamoto. Lakini pia tumeona Yanga msimu huu nyumbani imekuwa na changamoto sana ya kufanya vizuri kwenye home grounds. Kwenye michezo miwili ambayo imecheza haijaweza kupata ushindi nyumbani. Kwa hiyo sio kitu kizuri sana, kinaweza kisibebe Yanga kwenda kwenye dimba la away kule nchini Misri, dimba la 30 June, ambapo kule ni machinjioni kwa Waarabu hawa wanaojulikana kwa jina la Pyramids, na wanaweza wakatoka na ushindi pengine mnono wa mabao zaidi kule. Kwa hiyo kinachotakiwa ni Dar es Salaam Young Africans kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kujipanga hapa na kuona jinsi wanavyoweza kupata matokeo na magoli ambayo yanaridhisha na kwenda kule wakiwa na hazina kubwa na kuachana na hizi siasa siasa ambazo zimekuwa zikiwa destroy Dar es Salaam Young Africans kisaikolojia, au sio? Una comment gani kuhusiana na suala hili la Pyramid FC kutuma malalamiko yao kwenye shirikisho la soka barani Afrika, yani CAF, na kulalamikia kubadilishwa kwa uwanja pale CCM Kirumba, au sio? Kufika hapo mimi nakuwa sina la ziada. Go by the name Azar Ali, na hii ni Azarsports.